Bana Hashmit amekuja na ajenda mpya. Ajenda yenyewe ni kwamba ameenda kwenye huu mgahawa anawapandikiza majirani roho ya chuki ya kuwachukia kweli kweli Jemo, Deva na ndugu zake wote. Sasa mwisho wa siku Imra kana anaona jamaa kama anafanya mambo ambayo sio fair, kwa sababu sasa hivi naye amekuwa na kiuwezo wa pesa pesa. Kwa upande wa pili nako Nekla pamoja na mamake na hivyo hivyo ameenda kwa majirani anaambukiza roho ya chuki kwamba wachukie wale watoto waonekane washenzi, waonekane wauaji. Huku bibie Nekla kule anasema ni wauaji kabisa wale, ni wauaji, wameniulia mimi, wameniulia mtoto ambaye ana hatia. Mkiwa yani wale jamaa hawafai, ni wezi. Roho za chuki, yani maneno ya fitna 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 ni nyingi sana sana sana. Yani mwisho wa siku hata majirani nao wakaanza kuamini. Sasa mwisho wa siku Nekla pamoja na mamake baada ya kufanikisha lile jambo wakawa wanaondoka zao. Huku mgawani sasa bwana mkubwa Devas akaja. Kufika pale Devas akaa jambo lake ni moja tu, alikuwa anataka kumalizana na bwana mkubwa Imra. Sababu Imra ndo anahisi ndo aliyemuibia pesa zake. Mwisho wa siku ambaye nataka sasa niwaambie huyu jamaa ni mwizi. Wa mimi mwizi kivipi bwana? Mbasikiza, nataka pesa zangu nakwambia. Nataka pesa zangu. Bwana mkubwa anataka kushirika naye Devla, watu wakamjia wewe, mwachie mtoto wetu. Mwachie mtoto. Ah, ila Devla kwa kweli sasa hivi ni mpole, ikabidi tu aondoke zake kistaarabu. Ila kati anataka kuondoka akaona helmet. Ah, ile helmet nafanya nini? Ah, itakuwa mtu amelisahau tu hilo. Watu wanaingia ni wengi, basikiza. Wewe ndio uliyefanya. Ni wewe sio wewe. Mwisho wa siku bwana mkubwa Devla hakutaka mambo mengi akaondoka. Huku bwana mkubwa akisindikiza mlango kwa mguu. Mwisho wa siku watu wakabidi ambao vipi kweli kwani umefanya hili jambo? Mwisho Hashim alikuwa na wasiwasi mkubwa kweli na bwana mkubwa Imra. Imra akatoka nje kana anafurahia kweli kweli kwa sababu sasa hivi anakuwa na jeuri na nguvu ya utawala, na akampigia simu Yavuz na kumwambia hawa kilichotokea, ambia sasa hivi bana mkubwa Hashim naye anampinga sana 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 bwana mkubwa. Ndio anamwambia sikiza, chochote kile kitakachosibu endelea kunipa update. Bwana mkubwa Yavuz sasa hivi anataka ahakikishe maisha yao yanakuwa magumu. Huku na watoto kwa cheza cheza akamwambia dada, tunataka tracksuit sababu tumeambiwa tracksuit usipende nazo itakuwa tucheze. Mwisho siku dada akamwambia msijali, basi kesho nitaletea hela tracksuit mtaenda kuzilipia. Umesikia wadogo zangu? Sasa mwisho wa siku sasa ugomvi kazuka baada sasa ya huyu bibie kusemekana kwamba anafanya kazi ya kuosha vyombo yeye na Zera. Sasa hapo ikawa ni ugomvi. Mama mkwe mamake na Deva hataki, Deva naye hataki. Huku naye mama mtu bibi yake hivi ni lazima afanye hivyo sababu ugumu wa maisha sasa hivi uliokuwepo ni mgumu sana. Mama Deva akaona basi sio kesi, kaondoka zake elekea zake chumbani huku akitazama zile dhahabu zake ambazo zilikuwepo nazo. Bwana mkubwa akafuata sasa chumbani kwake. Bwana mkubwa Deva anajaribu kushawishi kwamba mume wangu, kwa ugumu wa maisha tuliokuwepo nao mimi nanipasa kuwa hivyo, lakini bwana mkubwa anaona kabisa bibi Azize anamdharau, anamdharau sana sana, hamsikilize. Lakini bwana mkubwa wewe sikiliza, wewe unanidharau, mwingine ananichukia, wengine wanania huruma. Sasa mimi nifanyaje? Ila bibi alijaribu kumpa moyo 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 kwamba usikatike tamaa, kila kitu kitakuja kwa wakati wake. Lakini kwa sasa hivi mimi nachoona ni bora niwafariji ndugu zangu, kwa sababu sasa hivi umekuwa ni mtu ambaye uko na maamuzi yako. Mwisho siku bibi Aziza akaondoka na kumwacha pale Devra akiwa mtu mwenye mawazo ya kutosha.